Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ya Rabbi hayyi lana min amrina rashada waj'al ma'unataka al'uzma lana madada wala takilna ila tadbiri anfusina fannafsu ta'jizu an islahi ma fasada. Anta al-alimu wa qad jahaztu ya amali ila ayadika wajhan sa'ilan wayada walirrajai thawabun anta ta'lamuhu faj'al thawabi dawama sitri li abada. Qala Allah ta'ala fi Qur'anihi al-Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waktub lana fi hadhihi ad-dunya hasana wa fil akhirati inna hudna ilayk. Qala adhabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay fasaktubuha lilladhina yattaqun wa yu'tuna az-zakata walladhina hum biayatina yu'minun. Wa qala ta'ala inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil'usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kuweza kujumuika na kuungana katika muhadhara hunu chini ya maudhui alhayatu almustaqbaliyatu kaifa banainaha, maisha ya mbeleni tumejipanga vipi. Kihakika ni muhadhara muhimu sana, hasatan kwa vijana rika langu na hata kwa wazee yula watoto wao. Sote kuna mahala twaenda, kila mmoja kuna umri ataufikia. Mimi na wewe tutafikia mahala tuna masuliyat, kuna kuwa mgonjwa, kuna kutafuta riziki, kuna kukundukiwa kimaisha. Yote ni mambo haya yapangwa, na kila ambaye kwamba wamuona amefaulu katika haya basi amejipanga. Sasa na sisi tumejipanga vipi na hali kama hiyo mbeleni? Hali ambayo kwamba itafikia mahala wewe huwezi tena kufanya lolote. Kama alikuwa sahihi ukifanya kazi ya kuchimba mashimo, kufanya kazi za dharubu dharubu, itafikia miaka 50 60 wewe huwezi tena kufanya kazi kama zile. Umejipanga vipi wakati kama huo? Tumefahamiana hivyo? Ndio maudhui ambayo kwamba tuko nayo leo. Tayib, Qur'ani yasemaje kuhusu mtu kujipanga katika dunia, maisha ya kidunia? Kwa sababu kuna alhayatu dunyawiya na alhayatu alukhrawiyya, maisha ya kidunia na maisha ya kiakhira. Maisha ya kiakhira ni ile kuswali, kufunga, kutoa zaka, yote ile wajijengea akhira yako, pamoja na kwamba yana mchango mkubwa katika uhai wako wa kidunia. Lakini kuna na alhayatu dunyawiya, maisha ya kiduniani, yani huno umri ambao kwamba wewe waishi, pia kuna umejipanga vipi na umri kama huo. Tayib, Akili za waliofeli kimaisha, pengine wakisikia maudhui haya kujipanga na maisha ya mbeleni, watakwambia si mpaka iwe utafika basi. Wewe wajipanga na maisha ya mbeleni, si mpaka iwe utafika. Huku ni katika kufeli kimaisha. Tayib, ni kweli kuna kufika na kutofika. Sasa tufaradhie umefika, tumeelewana hivyo eh? Umejipanga au hukujipanga kisha ukafika umri kama ule, itakuwaje? Itakuwa ushafeli. Lakini umejipanga kisha hata usipofikia, lakini hujaharibika na kitu. Lakini kama hukujipanga kisha ukafika, basi ni hatari. Ndio sawa na yale maneno ile mmoja yasema, bora useme Mungu yupo kisha ukenda huko umkose, kuliko useme hayupo kisha ukenda huko umkute, hasira zake zitakuwa ni kubwa. Sasa bora tujipange kisha tusifike, kuliko kutojipanga kisha ikawa tumefika. Tayib, Qur'ani yasemaje kuhusu na mtu kujipanga kimaisha ya kidunia? Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan, kisha wa fil akhirati hasanatan. Tufaradhie sisi, tumuomba Mola Subhana tufaradhie sisi katika dunia mambo mazuri. Wadhania mambo ya mazuri ya kidunia ni yapi? Mambo mazuri ya kidunia ni kula vizuri, kuishi maisha mazuri, kwenda yani ikawa kidogo una maisha ya kiafadhali, ndio waktub lana fi hadhihi dunya hasan. Kwa hiyo Qur'ani imemtaka mtu awe na maisha mazuri, kisha wa fil akhirati hasana. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kadhia ya Qarun. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuelezea kadhia ya Qarun. Qarun ambaye kwamba alikuwa ni ibnu ammi Musa, watuambia ni kazini yake Musa, babake Musa na babake Qarun baba mmoja mama mmoja. Ndio ile inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi. Mola elezea mali yake, lakini tunayoitaka zaidi ni aya ya mbele. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah. Qarun alikuwa na mali nyingi sana. Qarun alikuwa na mali nyingi sana mpaka Qur'ani imemkubali. Latanu inna mafatihahu latanu bil usba ulil quwa, zile funguo tu za benki basi mpaka watu wingi wenye nguvu wazibebe zile funguo za benki, sio mali yake, kuonesha jinsi gani alivyokuwa na mali. Lakini Mola amwambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, hicho alichokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala kijengee akhira yako, lakini wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Tunataka hichi kipande, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kwa hiyo Qur'ani yamwambia Qarun kwamba duniani pia ipange, na ndiyo katika utoaji Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala taj'al yadaka maghlula, lakini pia wala tabsutaha kulla albast, usiufanye mkono wako ni maghlula, hautoi, lakini pia usiukundue sana ikawa wewe hauna cha kutumia. Qur'ani imetuwekea wasatia ya namna hiyo. Kwa hiyo mtu aishi atoe, lakini yeye pia awe yuko na maisha mazuri, sio wewe umetoa kisha wewe mwenyewe huna hata. Qur'ani haitaki namna hiyo, bali dini haitaki namna hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia Qarun wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau pato lako, fungu lako la kidunia. Starehe, madamu Mola amekupa mali itumie vizuri katika alhayatu ad-dunyawiya, kula vizuri, ishi maisha mazuri. Kwa hiyo Qur'ani yataka sisi jamaa tuishi maisha mazuri. Kisha maisha mazuri ni ya Waislamu, utajiri ni wa Waislamu, sio wa mtu mwingine.
Tumeelewana hivyo eh? Mambo ya utengenezaji, ya sanaa, hizi zote ni zetu sisi, tunatakiwa sisi ndio tuwe matajiri, lakini maal asafi shadid tumejiregesha nyuma kiasi kikubwa sana. Watuambia kwamba Sayyidina Abi Bakr ni khalifa wa Mtume, khalifa wa kwanza, amekufa ameacha mabilioni ya mali katika yani akaunti yake, yani zikisawirishwa na mali za kisasa ni billions alizoziacha nani? Sayyidina Abi Bakar alayhi radhiyallahu anhu. Na alikuwa ni khalifa, alikuwa hakosekani msikitini. Tumeelewana hivyo, lakini alikuwa na mali. Ukimsoma Abdurrahman ibn Auf, wenyewe watu wa tarikhi watupigia, watuambia mali alizoziacha Abdurrahman ibn Auf ni matrilion kwa mali, kwani kwa pesa za kisasa. Alhasil wamejijenga kimaisha, na ndiyo Uislamu, bali Waislamu watakiwa waishi maisha ya namna hii. Waangalie jinsi gani tutajikuza kimaisha, ili pindi tukishajikuza kimaisha ipatikane ile wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah. Lakini leo sisi imefahamika kwamba dini ya Uislamu ni dini ya mtu kujifungia msikitini, sio dini ya mtu kujikuza kimaisha. La, sio namna hiyo. Uislamu, Muislamu atakiwa akue kimaisha, iwe maisha yake hatomhitajia mtu yoyote, iwe yeye mwenyewe yu ajitosheleza. Tayib, ni khatawati gani ambazo kwamba tutaweza kuzitumia iwe ni wenye kujipanga kimaisha, tuwe na maisha mazuri mbeleni, wakati tushaona umuhimu wa maisha na umuhimu wa kujikuza kimaisha na Qur'ani ilivyotuambia. Sasa ni khatawati gani ambazo kwamba twatakiwa tuwe nazo ili tufikie katika kujipanga kimaisha au kufaulu kimaisha? Moja wanaotuambia au kitu cha kwanza twatakiwa tukifahamu kwamba hayatuka masuliyatuk, uhai wako ni jukumu lako. Usitarajie kuna mtu ataingilia uhai wako. Tumeelewana hivyo? Hayatuka, maisha yako, ugonjwa wako pindi unapokuwa mgonjwa, unaposhikwa ni njaa, wakati huna nguo ya kuvaa, ni masuliyati yako utafute nguo ya kuvaa, utafute chakula, utafute nini, utafute matibabu. Yote haya ni majukumu yako. Hayatuka masuliyatuk, maisha yako ni jukumu lako. Na pindi ukishafahamu kwamba maisha yako ni jukumu lako kwa 100% ukajibebesha kwamba maisha yangu ni jukumu langu, basi umepiga hatua kubwa sana ya kimaisha na kujikuza. Kwa sababu katika mind yako, katika akili yako itakuwa ishapika, mimi kuna wakati naweza nikawa mgonjwa, nitafanyaje pindi ugonjwa umenisibu? Tumeelewana? Nina njaa sahihi, nitafanyaje wakati maisha yangu ni jukumu langu? Nitaenda mbio mpaka nipate nini? Chakula. Kinyume cha hayatuka masuliyatuk ni ile utayafanya maisha yako kuyaegemeza kwa mtu mwingine. Mimi nikiwa mgonjwa, sahibi yangu yuko, ndugu yangu yuko, sina neno, ushafeli kimaisha. Nikiwa na njaa nitaenda kwa talibu, mimi nitagonga, nitapata riski, ushafeli kimaisha. Lakini pindi ukijiweka kwamba ni jukumu lako, basi umefaulu katika, kwa sababu utatafuta khatawati za kukuwezesha kupata chakula. Nafikiri tuko pamoja jamaa. Haya maudhui ni magumu, si mepesi, ni mpaka tuwe attention sote. Tumeelewana hivyo? Ni maudhui ambayo kwamba yatolewa na maprofesa haya. Tamam, maudhui ya kisasa. Kwa hiyo lazima kidogo tuwe pamoja, tuwe attention wenyewe wakwambia. Tayib. Sasa pindi tukishaona kwamba hayatuka masuliyatuk, ni kitu gani ambacho kwamba tunatakiwa tufanye? Ni kuweka, ni antadaa arruyata alwadhiha, uweke ono lilokuwa la wazi mbeleni. Ono lilokuwa la wazi ni vipi? Kwanza ujiulize, man ant, jiulize wewe mwenyewe, wewe ni nani? Ma wadhifatuka fi hadha alkaun, kazi yako ni gani katika hunu ulimwengu? Tumeelewana hivyo? Jiulize, so man anta, basi ushatosheka Abdallah Sheikh Muhammad, ukatutajia nasaba mpaka kwa Adamu. So namna hiyo, man anta, mimi ni nani? Responsibilities ambazo kwamba Zimenikaa kichwani mwangu, ndio man ana. Jiulize, ma wadhifatuka fi hadha alkaun, kazi yako ni gani katika huno ulimwengu? Ndio arru'yatul wadhiha. Jiulize, madha turid wa ila aina tas'a, wataka nini katika maisha yako na waenda wapi? Au wajiendea tu maisha yako. Man razaka duda razakani, yule aliyemruzuku mdudu ataniruzuku mimi. Lazima uweke madha turid wa ila aina tas'a, wataka nini wewe katika maisha yako na waenda wapi? Ama wajiendea tu. Watakiwa ujiulize, ma ru'yatuka almustaqbaliya, dream yako ni gani katika maisha yako ya mbeleni? Ni masala ambayo kwamba watakiwa ujiulize, dream yako, ndoto yako ni gani? Jiulize, ma ru'yatuka albaida, dream yako ya mbali ni gani? Mimi after 20 years natakiwa niwe vipi? Tumeelewana hivyo? Ma ru'yatuka alqariba, ni ipi ndoto yako ya karibu? Na haya yote ndugu zangu, arru'yatul wadhiha ni mfano mkubwa aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijijua yeye ni nani na responsibilities zake, akaona ma wadhifatuhu fi hadha alkaun, kazi yake ni gani, na ikawa ni da'wa. Tumeelewana hivyo? Ikawa li ila aina tas'a wa madha, ila aina yas'a wa madha yurid, ikawa anayo Mtume yuataka nini. Na Mtume alikuwa na arru'yatul qariba. Arru'yatul qariba ni lini mimi nitaifitahi Makka. Mtume alipokwenda Madina alikuwa na dhiki, ni lini mimi nitaifitahi Makka? Arru'yatul qariba. Kisha alikuwa na arru'yatul baida. Arru'yatul baida ni lini ulimwengu mzima utakuwa ni Waislamu, Uislamu itakuwa umeingia. Na wafi'lan Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa dreams kama hizi alifaulu. Leo ulimwengu mzima kuna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni ndoto alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam na khatawati ambazo kwamba alizichukua. Ndugu yangu, ukiwa na arru'yatul wadhiha litakusaidia wewe kukupeleka katika mustakbali wako ambao kwamba wazunguka mbele yako. Ukiwa na arru'yatu alwadhiha, ono lilokuwa wazi, litakusaidia kukupeleka katika mustakbali uliokuwa mzuri. Ukiwa na arru'yatul wadhiha itakufanya saa zote wajiuliza, mimi natakiwa niwe wapi baada ya kama miaka 5 kuanzia sasa, kwa sababu una arru'yatul wadhiha. Wajijua wewe ni nani, ushajijua kazi yako ni gani, ushajua waenda wapi. Tumeelewana hivyo, wakusudia nini? Sasa ukiwa na hiyo kwenye akili yako itakujia masala kwamba mimi after 5 years natakiwa niwe wapi. Mathalan kama ni mfanyabiashara ala sabili almithal, tumeelewana hivyo eh? Ni mfanyabiashara wa duka la ration, tumeelewana. Hutakiwi kuwa na akili kwamba mimi alhamdulillah nitaka duka langu lisipungue hapa. Mimi baada ya miaka 5 hili duka itakuwa limepanuka kiasi gani? Yatakiwa watu waishi maisha ya namna hiyo. Mimi leo ni talibul ilm, baada ya miaka 5 natakiwa nipate shahada gani? Natakiwa nijikuze kiasi gani kielimu? Hiyo ndo arru'yatu alwadhiha, itakufanya wewe ujiulize masala kama haya: natakiwa nifikie wapi baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya miaka 20? Na ndiyo itakuwa wafaulu katika maisha yako, kwa sababu ulikuwa na arru'yatu alwadhiha. Kufaulu katika maisha ni lazima mtu awe na malengo. Annajahu huwa alahdaf. Kufaulu ni lazima mtu awe na nini? Malengo. Usiishi bila malengo. Ahdafu wanavyotuambia kwamba ni ahlamun nuhawiluha ila khutwatin amaliyatin litahqiqiha, ni ndoto ambazo kwamba twazihakikisha kimatendo. Lazima uishi na ahlam, na ndo usijiishie tu kaa ng'ombe. Tumelana hivyo eh? Lazima mtu uishi kwa ndoto, kwa dreams. Natakiwa niwe wapi baada ya miaka fulani, natakiwa niwe nani mimi huko mbeleni. Wewe wadhania Uhuru Kenyatta alikuwa tu rais? Tumelana hivyo, hakuwa rais tu.
Ni ndoto ambayo kwamba alikuwa nayo kuanzia ni mdogo, ndio leo amekuwa ni nani? Amekuwa ni raisu daula. Na yoyote, hakuna shekhe aliyokuwa ni mwanachuoni mkubwa aliyokuwa shekhe kwa bahati mbaya. Tumelala hivyo, ni dream yake alikuwa, mimi nataka niwe ustadhi katika maisha ya mbeleni, ndio akawa ni ustadhi. Sasa pindi ikiwa wewe wajiishia bila malengo, ndio utafeli katika maisha, kwa sababu ash-shakhsu an-najih yaishu li ahdafin kubra, mtu yoyote aliyefaulu yuaishi na malengo makubwa. Lazima malengo yako yawe ni malengo makubwa, yasiwe ni malengo madogo. Usiweke malengo madogo. Trump ana maneno yake atuambia, talama annaka satufakir fafakir fi ashyaa kabira. Asema kila unavyofikiria wewe, basi hebu fikiria mambo makubwa, usifikirie mambo vidogo vidogo. Maneno ya Trump hayo, eh? Khudhil hikmata walau min afwahi almajanin, hikma ichukue mahala kokote. Alhikmatu dhalatu almu'min ainama wajadaha akhadhaha, hikma ni kitu alichokipoteza mwanadamu, wakati wote akikipata ukichukua. Sasa maneno yake ni akwambia, kila unavyofikiria malengo, basi hebu fikiria malengo makubwa, usifikirie malengo madogo madogo. Na mifano iko mingi. Kimsoma Abdullah ibn Zubair na Urwa ibn Zubair na Abdul Malik ibn Marwan, kisa ambacho kwamba tushawahi kukielezea wala hatuwezi kukirudia, ni kwamba kila mmoja alikuwa na ndoto fulani. Abdullah ibn Zubair alikuwa yeye wataka kutawali Waarabu. Abdul Malik ibn Marwan yeye asema alikuwa yataka kuwa ni khalifa wa ulimwengu mzima. Tumeelewana hivyo. Urwa ibn Zubair yeye akasema yuataka kuwa mwanachuoni. Na ukisoma tarikh hapo ni wadogo wazungumza, lakini ukisoma tarikh kila mmoja amepafikia mahala ambapo kwamba amepakusudia kupafikia, amekusudia kupafikia mahala kama pale. Kwa sababu gani? Annajahu huwal ahdaf, kufaulu siku zote ni lazima mtu awe na malengo. Na siku zote idha lam tada amamaka ahdafan wadiha fala talumanna ala adami usulika ila ayi shay. Asema usipoweka malengo yako ya wazi, basi usimlaumu yoyote usipofika mahala kokote. Yani wewe waishi bila malengo, basi ukifeli katika maisha ndio maana yake usimlaumu mtu yoyote. Tumelana, wewe waishi tu, wacha tuone uko mbele itakavyokuwa, ndio hivyo hivyo. Ukiishi kinamna hiyo, ujue hutofikia mahala kokote kinini kimalengo, kwa sababu annajahu huwa alahdaf. Cha kufanya baada ya kuwa tushaona kwamba annajahu huwa alahdaf, basi yajibu an tuhaddid bidiqa madha turid, uweke kitu wataka nini wewe katika mustakbali wako, tena bidiqa. Na haya ni mambo ambayo kwamba pia twatakiwa tuwe nayo kwa watoto wetu, na ndiyo maana kukawekwa hunu mfumo wa CBC katika hii mambo yetu elimu yetu CBC, sio hunu mfumo mpya wa kielimu. Ili ni nini? Kumsoma mtoto dream yake iko mahala gani, mahali wapi, na kipaji chake kipo wapi, ili kumkuza na kumpeleka pale mahala ambapo kwamba yuwataka yeye kufika na dream yake imelenga mahali kama hapo. Tayib, ina changamoto kubwa, wala hatuko huko, lakini tuko katika kwamba hadith bidiqa madha turid. Kisha watuambia pindi ukishaweka kwamba wataka nini, wala tabghi bihi badala, usitafute badali yake, wala tadha anha hiwala, wala usiridhie hiwali ya sampuli yoyote. Wewe wataka kuwa injinia ala sabili almithal, usije baadaye ukabadilisha mawazo. Na hii ni fikra ambayo kwamba twawafelisha sana watoto wetu, mpaka watoto wakakuwa kifikra kama hiyo. Utapata mtoto kuanzia ni mdogo, hawa watoto wote ukiwauliza pengine wana dream zao, taban watasema ni za kiutoto tu, mtu ataka pilot nini, lakini hujui akili yake iko vipi, labda uko skuli kama anayo akili ya pilot. Tumelana. Lakini utapata mtu mathalan ana mtoto, wamuuliza wewe wataka kuwa nani? Mtoto akwambia baba, mimi nataka kuwa engineer, akili yangu mimi nataka kuwa engineer na napenda sana mambo ya engineer. Wamuona kwenye TV saa zote yuenda channel zile za kutengenezwa mameli, Kutengenezwa magari, uangalie zafanywaje zafanywaje. Kisha sasa pengine ya kusomea engineer ni B, pengine tumwambie yule mtoto basi wewe fanya bidii ufikishe B ili usome nini? Uinjinia. Lakini in case kama umefikia C, utaangalia kozi yoyote usome. Ushamfelisha mtoto, kwa sababu akili yake haiko mahala kwengine, akili yake iko kwenye nini? Sasa ni tudili na yule mtoto mpaka apafikie pale mahala ambapo kwamba yeye yuwapataka na ndiyo ndoto yake ambayo kwamba imelenga mahala kama pale, ndio tutamfaulisha mtoto. Na vile vile wewe mathalan utapata mtu ameanzisha biashara, tamam, ala sabili almithal, ameanzisha biashara ya samaki, tamam, ameanzisha biashara ya samaki. Wacha nijaribu hawa samaki, lakini ikija ikiwa imefeli nitaenda kuuza kuku. Sasa wewe ushaingiza katika akili yako kwamba kuna kufeli kuuza samaki, shekhe, utafeli tu. Tumeelewana hivyo eh? Kwa sababu kwenye akili yako ushaweka kitu kwamba kuna kufeli hapa, lakini ukipasua ni hapa ni hapa, utadili napo itakavyokuwa. Nafikiri tuko pamoja jamaa. Kwa hiyo wala tabghi bihi badala, usitafutie badali, wala tushattit dhihnaka bikhiyaratin ukhra, wala usiudangamanize akili yako na bongo lako kwa vitu vingine. Focus na kitu kimoja, ni hichi ni hichi. Mtoto wangu akili yake au dream yake ni hapa, basi tudili naye mahala kama hapo, na ndio atafaulu katika maisha yake. Tariq ibn Ziyad, Tariq ibn Ziyad huyu ni mmoja katika wafalme waliokuwa katika khilafa ya Abdul Malik ibn Marwan ibn al-Hakam. Tariq ibn Ziyad wakati wenda kuifitahi al-Andalus, Spain. Spain alikuwa iko mikononi ya Waislamu. Alipokwenda kuifitahi Spain, walitumia njia ya bahari, yale maboti yao yote, baada ya kuwa washaingia al-Andalus ndo wataka kuanza vita kuifitahi. Yule Tariq ibn Ziyad aliyachoma majahazi yote, aliyachoma majahazi yote. Kwa nini ayachome majahazi? Tumelana hivyo eh? Kisha akawahutubia akamwambia, haya jamaa, albahru waraakum waladuwu amamakum, nyuma yenu ni bahari na mbele yenu walioko kina nani? Ni maadui. Fakhtaru ayyuhuma shi'tum. Haya sasa angalieni nyinyi wenyewe mwatakaje, mtarudi baharini? Maana kama majahazi shayachoma, bimaana stori ya kukimbia hakuna. Kwa cha kufanya nini? Ni lazima tupambane na adui na ni lazima tumshinde. Sijui tumeelewana? Na ndiyo katika nidhamu za kivita hutakiwi kuregea nyuma, sawa? Hutakiwi kuregea nyuma, kwa sababu ukishaweka akili kuregea nyuma ushafeli katika maisha. Wewe ushapanga, mimi napigana na huyu, akishindwa sinitakimbia tu, shekhe, utashindwa tu. Tumelana hivyo eh? Kwa sababu wewe ushapanga kwamba akinilemeza mimi nitafanyaje? Nitakimbia. Lakini iwe liwavo, lazima huyu utapasua. Na wa fi'lan Tariq ibn Ziyad kwa kutumia hikma hini walifaulu katika kuifitahi Al-Andalus, Spain. Lazima katika ukiyaweka malengo yako mahala iwe ni malengo muhakkam na mujarrab. Yule Stephen Covey, mmoja katika waandishi wa kizungu, atuambia taakad indama annaka turidu an tatasallaqa sullama an-najah anna as-sullama yartakizu ila al-jidari sahih wal mabna sahih. Asema hakikisha pindi ukitaka kupanda ngazi ya kufaulu kwamba ile ngazi imetegemezwa kwenye ukuta uliokuwa mzuri na jengo lililokuwa imara kabisa. Tumeelewana hivyo? Ana maana gani kusema hivi? Asema kwa sababu pindi ukiyaweka malengo yako katika mahala ambapo kwamba sipo, baadaye utajuti. Na fikra hii leo tuko nayo sana. Utapata mtu tukiyapeleke kimafuhumu almukhalafa, mimi maisha yangu namtegemea Talib. Tumelana hivyo, mimi ngazi yangu ya kufaulu nimeiweka kwa nani? Kwa Talib. Mungu amweke Talib, pap, Mungu amemukhtari. Sasa ndo nimeweka ngazi katika ukuta uliokuwa mbovu. Sijui tuelewana vizuri.
Tamam, nimeiweka ngazi kwenye ukuta ambao kwamba ni mbovu. Sasa ukuta umeanguka, bimaana na mimi nitafanyaje? Nitaanguka. Kwa ni lazima uweke, yani ile lengo lako uliweke mahala ambapo kwamba ni strong, ili baadaye usije kujuti. Tumeelewana hivyo eh? Baadaye usije kusema haya malengo hayakuwa na maana yoyote, nimefeli. Usije kujutia mbeleni. Kwa hiyo ni lazima uiweke ngazi mahala ambapo kwamba ni mahala sahihi kabisa. Kitu kikubwa ambacho kwamba chatufelisha ndugu zangu Waislamu, kitu kikubwa ambacho kwamba chatufelisha katika maisha ni akili mbovu. Vipi? Siku zote ukiuliza watu wote, mtu yoyote aliyefaulu, tamam, pindi akitaka kufanya jambo, sawa hivyo eh? Mathalan mimi nataka baada ya 20 years nimiliki factory yangu, ala sabili almithal, nataka nimiliki kampuni yangu after 20 years, nitachukua hatua gani mpaka niweze kuimiliki? Lakini wale ghairu najihin, wale ambao kwamba hawakufeli, wale ambao kwamba wamefeli kimaisha, utakwambia mimi nataka after 20 years niwe na factory yangu, lakini itawezekana kweli? Tumeelewana hivyo? Yatawezekana. Hawa ndio walofeli katika maisha. Lakini aliyefaulu katika maisha, mimi baada ya miaka 20 nataka niwe na factory yangu, nitatumia njia gani mpaka niweze kuwa na factory yangu katika miaka 20? Sasa na wewe jipeleke mahala kokote ambapo kwamba upo. Tumeelewana hivyo? Ala sabili mithali mimi, tamam, na lazima uweke kitu ambacho kwamba yani chalingana na wewe, tamam. Sasa ala sabili mithali mimi tu hapa leo ati dream yangu nitaka kuwa pilot, sijui tuelewana. Dream yangu mimi nitaka ni taban, wa madhalika ala Allah biaziz, kwa Mola si zito, lakini ni dream ambayo kwamba kidogo ndio kuiweka ngazi katika ukuta uliokuwa mbovu, mwisho wake utakuja utajuti. Mimi leo ni daia, tumelana hivyo, kazi yangu ni mara pap nimebadilisha, nataka kuwa pilot sasa. Tumelana hivyo. Sasa ni kitu ambacho kwamba kidogo yaelekea katika muhali. Lakini lau mimi sasa leo nasema mimi nataka kuwa doktor, naweza siwezi? Naweza. Kwa sababu ni field yangu hiyo, sawa hivyo, na kila mmoja ana field yake. Kama ni mfanyabiashara wa kuku, wewe leo una kibanda kidogo, lazima ufikirie ni lini nitakuwa na banda kubwa la kuku mimi la kuuza kuku. Tumeelewana? Sijui jamaa, tuko pamoja? Tayib. Kwa hiyo hivi ndio ambapo kwamba yatakiwa tuwe na uishi na malengo yalokuwa ni mazuri, na pia ukitaka kufanya jambo iwe uwe wahakikisha lile jambo mimi naliweza, na utatumia hatua gani mpaka kulifikia. Tuadhini sanga kamili ha? Tayib, kumbe wakati tunao. Qudratuka alaqliya ghairu mahduda, uwezo wako wa akili ni mkubwa sana. Mola subhanahu wa ta'ala tuambia, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Mola subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu katika umbile zuri sana, kisha Mola atuambia warazaknahum min at-tayyibat, tumemruzuku vilivyokuwa vizuri. Moja ya vilivyokuwa vizuri alivyoturuzuku Mola ni akili. Tumeelewana hivyo eh? Akili ambayo kwamba chochote ambacho kwamba leo chajiri katika maisha yako, basi ni natija ambayo kwamba imetokamana na akili yako. Tumeelewana hivyo eh? Ndio maana wakatuambia inna tafkira huwa miftahu hayati najihin, kufikiria ni funguo moja kabisa ya maisha ya waliofaulu. Atafakkur, kufikiria, kutumia akili. Yoyote, jambo lolote ulilolifanya, basi ulitumia nini? Ulitumia akili ndio ukaweza kulifanya jambo kama lile. Kwa hiyo itumie akili yako. Tamam. Ndio ile moja atuambia kullu shay'in, asema kullu ma na'ishuhu fi hayatina nahnu ansha'nahu bitariqi tafkirina sawa'an kana khairan am sharran. Jambo lolote ambalo kwamba leo tumeliunda tuko nalo, basi tumelitengeneza kupitia akili zetu, Liwe zuri liwe baya. Tumeelewana hivyo? Waliotengeneza magari ni akili. Akili na elimu ni vitu viwili tofauti, eh? Akili na elimu ni vitu viwili tofauti. Elimu huikuza akili, tamam, lakini tuizungumzie akili, hatuizungumzii elimu. Aliotengeneza gari ametumia akili akaweza kutengeneza, hakutumia elimu yule aloasisi. Zamani alikuwa hakuna madigirii akhe, tumelana hivyo, hakuna madigi, hakuna chochote, lakini watu walikuwa na nini? Walikuwa na akili, akili zao walikizitumia. So walikuwa na akili. Pia tukisema walikuwa na akili tumejitukana, maana sisi hatuna akili. Tunazo akili, lakini wale walizitumia akili zao ndio wakaweza kuunda nini? Kuunda gari. Jambo lolote liwe zuri au liwe baya, ikisihi kwamba corona imeundwa ala sabili, ikisihi, hatusemi kwamba ni hivyo, lakini ni akwali kwamba ziko kwamba corona imeundwa. Wadhani walitumia nini wale? Walitumia akili. Leo ulimwengu mzima watingishika na nini? Na corona tu. Sawa, sawaan kana khairan am sharran. Ndio ulama ulmantiki watuambia al-a'malu nataiju al-afkar, matendo yote ambayo kwamba tuko nayo ni natija tulizozitumia kupitia fikra zetu. Tumeelewana hivyo? Na kitu chochote ambacho kwamba wewe waweza kukisawirisha, basi pia waweza kukifanya kitu kama kile. Yule Napoleon Hill, mzungu pia huyu, mmoja katika mafalasifa, tuambia ayan kana ma yastati'u al-aqlu tasawwurahu wa tasdiqahu fa innahu yastati'u aidan tahqiqahu. Jambo lolote ambalo kwamba akili imeweza kulijengea picha, basi pia na kulifanya waweza. Tumeelewana hivyo? Maadamu akili yako imeweza kulijengea, hapa nitafanya hivi, nitafanya hivi. Mathalan mimi nijipeleke mimi mwenyewe kwa field yangu. Mimi field yangu ni dini na sote watu wa dini, lakini watu hutofautiana. Leo mimi sasa nataka kujenga madrasa, sina madrasa yangu. Sasa mimi nitaka kujenga madrasa, nikutafuta kiwanja, kiwanja wapi nitapa? Tumeelewana? Fikra ya cheza sasa, bimaana fikra itapeleka itapeleka mpaka itajenga madrasa. Taban tuachane na fikra za walaji marungi, eh? Walaji marungi pia wana fikra zao, hujenga asubuhi wakabomoa wao. Hatuzungumzia akili za walaji marungi, tunazungumzia akili za ambao kwamba watu wako sawa sawa. Tumeelewana hivyo? Kwa hiyo kitu ambacho kwamba akili imeweza kutengeneza, basi pia waweza kulihakikisha jambo kama lile. Ni kuamua na kutoamua tu basi. Tumeelewana hivyo? Mafalasifa watuambia maneno kama hayo. Katika kitabu kinachoitwa Maximum Achievement, tumeelewana, kitabu cha Jamia ya Stanford ambapo kwamba iko Amerika, watuambia wamefanya research wakasema kwamba mwanadamu percentage anayoitumia ya akili yake ni 2%. Yani katika 100% mwanadamu ametumia 2% tu katika akili yake kuweza kufanya mambo. Kwa yule aliyetengeneza gari ni asilimia 2 tu, yani ni 2% ya akili yake ndo ameweza kutengeneza gari. Bimaana ana uwezo mkubwa zaidi wa kutengeneza kushinda vile. Na ndiyo maana walioweza kuzitumia akili zao kila kukicha hubunisha mambo. Zamani alikuwa usafiri ni wa farasi na wangamia na miguu, tumelana hivyo, zikaja magari. Tamam. Ikuwa haji wewe lazima usafiri na bahari, wewe utatumia miezi mitatu wewe uko ndani ya meli, wenda nini? Wenda kuhiji. Sawa, mpaka ukirejea zile siku 40 zako za istighfari zimeishia katika safari, ukija ushakuwa mtu wa kawaida tu. Lakini leo tumeelewana hivyo, kwa sababu lau akili mtu yaitumia ni yote, tusingeweza au wasingeweza kuendeleza mambo na kuyabunisha na kuyaboresha zaidi. Leo ndege tu masaa kadhaa ushafika. Tamam, ni akili walioweza kuitengeneza, waliweza kuitumia akili yao na ndio wakaweza kubunisha, na kila kukisha na kila tunavoenda watu watazitumia akili. Sawa? Kama sisi Waislamu hatutaki kuzitumia akili, wenzetu wazitumia akili, bali watumia akili za kuweza kutuangusha sisi wenyewe, na hayo ni maudhui mengine. Tumeelewana hivyo? Akili walizozitumia Mayahudi za kuweza kuangusha Waislamu, huo ni muhadhara kamili.
Tumeelewana hivyo? Ikiwa moja ni simu hizi jawalat, TV, ni akili wamezozitumia kuweza kuwapotosha Waislamu na kuiwata Qur'ani, na wamefaulu katika fikra kama hiyo. Ndugu yangu, dakika za yoyoma, nimalize na nukta ya mwisho. Baada ya kuwa tushaona kwamba twatakiwa tufanyeje, baada ya tushaweka ono lilokuwa wazi na tushaona jinsi gani twatakiwa tuwe na ushahadid bidika wataka nini katika maisha yako, kilichobakia sasa ni i'taniq falsafa taghyir, you have to change yourself. Tumeelewana hivyo? Watakiwa ubadilike. Tumeelewana hivyo? Twazungumza, twataka kutoke natija. Natija ni i'taniq falsafa taghyir. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dhalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha Allahu an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tumeelewana hivyo eh? Mwenyezi Mungu hambadilishi mtu mpaka yeye mwenyewe ajibadilishe. Kwa tafsiri fupi, wewe kama wataka changes, tumeelewana hivyo, na si mujarradi wa kutaka tu, watumia khatawati ili kuweza kubadilika katika maisha, basi inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Qayyid wa tawakkal, tumia khatawat kisha umtegemee nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala aweze kukufikisha katika malengo yako ambayo kwamba wewe wataka kuyafikia. Mafhumu al-kalam, eh? Yule William James, huyu ni ustadhi, ni mwalimu wa psychology katika jamia za Amerika. Ana maneno yake atuambia, a'dhamu thawratin qama jiluna hadha hiya iktishafuhu anna albashara yastati'una taghyira dhurufi hayatihim. Asema kwamba wamefanya taftish, wamefanya research, wakaona kwamba mwanadamu yuwaweza kubadilisha miondoko, tumelana hivyo, ya maisha yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kuubadilisha mujtama, sawa, ameweza kubadilisha mujtama ndani ya miaka 23. Miaka 23 ni kidogo kubadilisha ulimwengu, yani kuwatoa watu katika ibadatul asnam, kumbadilisha mtu kiitikadi, tena ulimwengu mzima, ni kazi kubwa huwa ameifanya. Tumeelewana hivyo? Sasa wasema kwamba maisha ya mwanadamu yaweza kubadilika. Wewe tu ni tajiri hapo, na sote inshallah tuwe ni matajiri. Papo wataka kubadilika kuwa maskini waweza, toa shaka hilo. Tumeelewana hivyo? Basi pia kama wataka kujikuza kimaisha, basi fursa kama hiyo uko nayo, tumia khatawati za kuweza kukufikisha mahala kama hapo. Tumeelewana hivyo? Ndugu zangu, siku zote maji ambayo kwamba ni yenye kutembea, sawa, katika kubadilika kwa mwanadamu, maji yenye kutembea kila yakitembea huwa mazuri. Maji yakiketi hapa kwa muda mrefu, tumeelewana hivyo, yale maji yatakuwaje? Yataharibika ama yatakuwa sawa? Naam, yataharibika. Tumeelewana hivyo. Lakini yale maji ikiwa yatembea, kila yanavyotembea huwa mazuri. Sasa na wewe kila unavyojipanga kubadilika utakuwa mzuri, ndio maana yake. Tumeelewana hivyo? Ndio maana annal maa aljari yatajaddad, kwamba maji ambayo kwamba ni yenye kutembea basi huwa mapia maji kama yale, lakini maji yaliyo ambayo kwamba ni yenye kutuama yataharibika tu maji kama yale. Sasa na wewe kama una duka lako la biashara, ala sabili almithal, ukijipanga alhamdulillah, sasa hapa nilipotosha mimi, ujue ni almau rakid, ni maji yaliyotuama, wakati wote yaharibika. Tumeelewana hivyo? Lakini kama itakuwa una fikra ya kujikuza na watumia khatawat, leo waongeza hichi, kesho waongeza hichi, basi ni almaul jari yatajaddad. Tumeelewana hivyo eh? Safir tajid iwadhan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha alaishi fi nasabi. Tumeelewana? Inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu insaha taba wa in lam yajri lam yatibi. Maji yakitembea huwa mazuri, lakini yakituama huharibika. Limamu Shafi atuambia Washamsu law waqafat fil fulki daimatan lamallaha an-nasu min ujmin wa min arabi, lau jua halitembei limesimama tu mahala kumoja hivi, tungeweza kuishi nalo sisi? Tumelana hivyo. Lakini jua kila mahala lapendwa. Kwa sababu gani? Ni lenye kutembea. Tumelana hivyo eh? Kisha atuambia wal usdu laula firaqul ardi maftarasat, lau hawasimba lau sikutoka kwenda kuwinda wasingewinda. Lau bimana hawakutumia khatawat, simba ameketi tu katika chaka chake wasubiri riski, asingewinda ule, asingempata swara kumtafuna. Lakini alipotoka sasa na kumfukuza swara ndio akampata. Tumelana, bimana alipoamua kujikuza ndio akafanyaje? Ndio akaweza kumpata swara kama yule. Kisha atuambia wasahmu laula firaqul qusi lam yusibi, lau na sena chembe lau sikutoka katika ule upinde wake isingeweza kupata, bimana kisinge faulu. Lakini chembe umekivuta, ulipokiachia ndo kikaenda kikapata mahala. Sasa na wewe pindi unapotoka kutaka kujikuza katika maisha, ndiyo kufaulu katika maisha na ndiyo kujipanga katika maisha. Ndugu zangu Waislamu, dakika 5 zilizobakia, na nafikiri kuna taalika baada ya adhan tutasikia taaliki moja katika asatidha. Tunaye Said Abdurrahman, tunaye ustadhi yoyote, watatutilia taaliki, watabaruku na wao. Napenda nimalizie muhadhara wangu hunu na aqwalul falasifa wal hukama anil hayat. Tuwe makini kidogo hapo. Maneno ya mafalasifa. Falasifa ni jamu ya failasuf. Tumesijui kizungu waitwaje? Hawa tumelana hivyo eh? Mafailasuf, falasifa. Tuchukue maneno yao wawili watatu, wamezungumzia nini kuhusu maisha. Mmoja yuaitwa Henry Ford, kama mmelitamka vizuri neno, kama mmelitamka vibaya, kwa sababu limeandikwa Kiarabu na mimi nimelisoma Kiarabu. Asema in kunta tu'minu bi annaka tastati'u an taf'ala shay'an ma au kunta tu'minu annaka la tastati'u bi annaka la tastati'u fi'lahu fakilta alhalataini anta ala sawab. Ukiamini kwamba waweza kufanya jambo fulani au waamini kwamba huwezi kufanya, basi fakilta alhalataini anta ala sawab, kwa hali zote mbili wewe uko right. Ukiamini kwamba mimi naweza kuwa doktor, basi waweza, na ukijijengea kwamba mimi siwezi, itakuwa huwezi. Tumeelewana hivyo? Na ndio akili ambazo kwamba tuko nazo leo. Tama itawezekana wapi basi mimi kumiliki gari? Tumeelewana hivyo eh? Ndio akili ambazo kwamba tuko sasa. Ushajijengea huwezi, wewe utabakia huwezi tu, lakini ukijijengea waweza, basi itakuwa waweza. Akili kichwani mwako. Ibn Ataillahi al-Iskandari ana maneno yake atuambia, arrajau alladhi ma qaranahu amalun fahiya umniya, matarajio ambayo kwamba hayakukutanishwa na matendo basi ni kutamani tu huko. Mimi nataka niwe mtu fulani mbeleni, sawa, kisha huna khatawati zozote ambazo kwamba wazitumia, sawa. Mimi nataka kuoa, kisha hata hutafuti wewe mke, tumelana hivyo, utabaki kuwa bachela tu, tumelana. Lakini sasa wataka kuoa, kisha watumia khatawat, wamfuata huyu vipi yule watu, hautapata. Tumelana hivyo. Lakini kama umelala tu, natamani mimi mpate mwanamke wa Kiarabu, fanye hivi, mwanamke mzuri, yani mujarrad wa kusema tu kama akili za watu wa marungi. Tumela, utabakia hivyo, utabakia kutamani tu. Arrajau alladhi ma qaranahu amalun fahiya umniya. Ibn Ataillahi al-Iskandari atuambia maneno kama hayo. Likai tanjah, Muhammad Safi, mmoja katika waandishi mwenye ile Miftahu Saada, Mafatihu Najah wa Sunani Saada, atuambia likai tanjah yajibu an takuna raghbatuka fi najahi tafuqu khawfaka min alfashal. Ili uweze kufaulu katika maisha, basi raghba ya kufaulu ni lazima iwe juu kuliko kufeli. Leo maashira almuslimin, tutakubaliana Leo mimi nitaka kufungua biashara, kwenye akili yangu mimi mara biashara ifeli. Tumelana hivyo eh? Taban kuna mambo mawili, kuna kufeli na kupasi, lazima tujue hilo. Kuna biashara kufaulu na kufeli. Sasa ni lazima iwe kwamba hii ni biashara itafaulu, basi we raghba hiyo iwe juu kushinda kwamba itafeli. Lakini kama kwenye akili yako wewe umeweka ini biashara itafeli, basi itafeli tu, hiyo toa shaka. Tumelana hivyo eh? Sasa likaitanja yajibu an takuna raghbatuka fil najahi tafuqu khawfaka min alfashal. Ili ufaulu katika maisha au katika jambo, ni lazima ile raghba kuwa utafaulu iko juu kuliko kwamba hofu usije ukafeli katika jambo kama lile. Msemo wa nne watuambia ala qadri alhadaf takunu sur'atu alintilaq. Lengo linavyokuwa kubwa, basi na mbio nazo ni lazima ziwe nyingi. Tumelana hivyo? Kama lengo ni kubwa, basi na mbio nazo ni lazima ziwe nyingi. Wewe una lengo kubwa, tumelana hivyo. Mathalan wataka baada ya miaka 5, kama una kiduka kidogo, baada ya miaka 5 uwe na wholesale, kisha umetulia pale pale. Tumelana, hayendi la hakadha ya Saad turadul ibil, hayendi mambo namna hiyo. Tumelana hivyo, ni lazima mbio pia ziwe nyingi, kwa sababu malengo yako ni makubwa. Tumefahamiana vizuri, na lazima uweke malengo ya juu zaidi. Yule mmoja alimwambia mtoto wake, alimuuliza mtoto wake, baba shekhe, mwanachuoni mkubwa, mwanangu wewe wataka kuwa kama nani? Asema, baba mimi nataka niwe mwanachuoni kama wewe. Babake akamtia kofi. Akamwambia, wewe namna gani akhi, usosema wataka kuwa mwanachuoni kama Alimamu Shafi'i, kama Alimamu Ahmad, wewe sema wataka kuwa mwanachuoni kama mimi. Sema wataka kuwa mwanachuoni kama wao, ili umeanguka anguka basi angalau uwe kama mimi. Sawa, lakini yeye kama mbio zako ni ili uwe kama mimi, uweza kuja chini yangu. Na sawa, baba yajiitakidi kwamba yeye hajui. Sijui tuelewana, kwa ni lazima malengo yetu tuyaweke ya juu zaidi, ndiyo tutaweza kufaulu. Tutayaendea mbio basi hatukupafikia. Yani ala sabili mithal, tuende kimaisha ya kisasa. Mimi dream yangu nataka baada ya miaka 10 nimiliki V8. Tumeelewana hivyo eh? Baada ya miaka 10 nataka nimiliki, na pengine hapo kutametoka magari mengine, pengine MV12 hapo ha? Tumeelewana hivyo, nataka nimiliki gari hiyo. Sawa, basi wewe na uende na kwenda mbio, si mujarrad wa kusema tu, waenda mbio ili wewe umiliki V8, basi umekwenda umekwenda umechoka, basi angalau umepata kigari ambacho kwamba kina afadhali kiprado, tumeelewana, au sijui kini, yani kigari cha kurubiana na pale. Lakini sasa wewe dream yako wewe wataka uwe na kiprobox, tumeelewana hivyo, utapata pikipiki. Sawa, sijui nafikiri tuko pamoja jamaa. Ala qadri alhadaf takunu sur'atu alintilaq, malengo yanavyokuwa makubwa basi na mbio nazo lazima ziwe nyingi. Kuna thalathu musallamat la jidala fiha, tumalizie hapo. Mambo matatu ambayo kwamba hayana mjadala katika maisha. Mambo matatu katika maisha ambayo kwamba hayana mjadala, mambo hayo ni lazima yawe kwa mwanadamu yoyote. Jambo la kwanza kwamba alhayatu shadida kanat wasatadhal, maisha magumu, au tusitumie maisha magumu, yani maisha ya kujipinda. Tumeelewana hivyo eh? Yalikuwepo na yataendelea kukuwepo ili ufaulu katika jambo lako. Jamaa, kipenzi cha Mola ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi kuna ambaye kwamba asojua kwamba mtume alipigwa mpaka damu zake zikatirizika kwenye visigino? Sote twajua. Tumeelewana hivyo? Sasa mahbub, yani mtu anayependwa ni Mola, yeye ndo namba 1 katika wanaopendwa ni Mola. Kisha kazi anayoifanya ni kazi ya nani? Na Mola. Kisha Mola yompele yomfanya hivi. Tumeelewana hivyo? Kisha Mola yomfanya hivi. Mambo ni ajabu haya, taka tuangalie. Lakini kumbe nidhamu ya mwanadamu ni laqad khalaqna al-insana laqad khalaqna al-insana fi kabad. Nidhamu ya mwanadamu ameumbwa ni ataabike ndipo afaulu. Hata mali ya kurithi usipopigana nayo ushaipata wewe, usipoilelea vizuri itakwenda tu.
Mpaka upigane kuilinda. Ndio hiyo lakad khalaqna al-insana fi kabad. Tumeelewana hivyo? Yoyote ambaye kwamba muona ni tajiri alipata dharubu huku mwanzo. Tumeelewana hivyo? Ndio mpaka leo amefikia pale mahala ambapo kwamba amepataka. Kwa hiyo alhayatu shadida kanat wasatadhal, usitarajie kuwa tajiri wewe umelala tu, inshallah huenda pap umeokota. Na matatizo makubwa tuliokuwa nayo leo, Waswahili wataka pesa za chapchapu. Nataka mpate dili ya tita 2000. Tumelana hivyo, ndio mtu huangukia kwenye hata kufanya kazi yaangukia kwenye udalali tu. Sawa, kwa sababu juazi udalali hapa papa nitapiga jackpot la 200,000 la haraka na upesi. Tunataka pesa za haraka haraka, na ndio twafeli katika maisha. Ni tatizo ambalo kwamba tunalo sana Waswahili. Waswahili hatuwezi kukua kimaisha kama tumeweka yani tamaa mbele. Yani mtu akustarehe starehe. Yani wewe kila siku yani riziki zako kupata kwako ni leo 100, kesho 200, ije kesho umepata 1000, baba hiyo 1000 itatia akili. Yani hiyo hiyo 1000 utatakiwa siku ununue kuku, yani ufanye bidii uimalize, yani we utakuwa vipi katika maisha? Tumeelewana hivyo? Na haya maisha tunayoyazungumzia ni ujue kwamba utakuja wakati wewe kama nilivyotangulia kusema huwezi kufanya kazi. Sawa? Na ndio pale unapokuwa mgonjwa watoto wako wakurusha au wakupeleka katika jumba la wazee. Huna kitu, huna thamani yoyote, hukujipanga. Tamam, ukishakuwa huna sasa ni mzigo tu ndani ya nyumba. Tumelana hivyo, kupeleka katika jumba la wazee wakapeleka senti kule, ukifa wakutukua wakakuzike. Ni maisha ambayo kwamba umeyataka wewe mwenyewe. Lakini pindi ukijipanga katika maisha na ukiwa mzuri kisenti, basi watoto wenyewe watakupigania. Tumelana hivyo. Mimi baba alikuwa akinipenda sana kuwashinda nyote, kwa baba mimi ndio bali watoto hufikia mpaka kupigana, au sio? Mpaka kukosana, kila mmoja mama yuamtaka yeye au baba yuataka akae naye. Ni sababu gani? Wadhania baba alikuwa mwema sana, baba anaizi yuko vizuri. Tumelana ndio kila mmoja leo yuampigania. Kullu wad'in anta fihi al-yawm au yaqa'u laka fi hayatika al-yawmiyya huwa min sun'i yadayk wa anta al-yawm fi al-makan alladhi ikhtarta an takuna fihi. Atuambia musallam ya tatu, ambalo jambo la pili ambalo kwamba hatuna budi nalo na halina mjadala ni kwamba mahala kokote ambako kwamba wewe ulipo sahihi ni mahala wewe umejitakia. Pengine ni point itakuwa ngumu kidogo. Mahala kokote ambapo kwamba wewe uko sahihi ni mahala umejitakia. Mimi sisemi kwamba nimefaulu. Mimi leo kuketi mezani hapa kutoa darasa ni mahala nimejitakia mimi kuja kutoa darasa, au kuweza kuwa na uwezo wa kutoa darasa. Wewe kama ni mfanyabiashara, hapo mahala ni wewe mwenyewe ulipataka kufika. Lakini pia kama wewe umefeli katika maisha, basi wewe pia ndio umetaka kufika mahala kama hapo. Tumeelewana vizuri? Kwa kullu wad'in anta fihi al-yawm min sun'i yadayk, jambo lolote ambalo kwamba wewe uko nalo basi ni jambo umelitakia wewe mwenyewe. Tumeelewana hivyo eh? Kwa sababu inna Allaha la, turejea kule kule, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ya mwisho kabisa atuambia tastati'u an taqra'a au an tadrusa ma tasha litahqiqa ma targhabu fihi wa litakuna ash-shakhs alladhi turidu an takuna fihi. Asema kwamba waweza ukasoma ukajisomesha ukafikia mahala ambapo kwamba wataka kufikia. Tumeelewana hivyo? Chance kama hiyo haswa kwetu sisi mabarobaro ambao kwamba bado tuko katika daira ya kusoma. Hata sisi ambao kwamba leo ni madaia, tunafanya kazi ya dawa, tunao uwezo wa kujikuza kimaisha kupafikia mahala ambapo kwamba sisi twapataka. Kama nilivyopiga mfano kwamba mimi leo nataka kuwa doktor, sawa hivyo, nafasi hiyo niko nayo kusoma ili niweze kufikia mahala kama hapo, au kama sitaki kufikia basi hichi nilicho nacho nitatosheka nacho hapo hapo, daktari nitalibakia ni jina tu kwa wengine. Maashira almuslimin, haya ndiyo baadhi ya ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia kuyafikisha, na natumai kiasi kikubwa yamefahamika.
Na natumai kwamba muhadhara ulikuwa wazi. Lengo kubwa zaidi au natija ni kwamba tuamke kimaendeleo, tuamke kiuchumi. Tusibakie kwamba Muislamu ni mtu wa maisha ya chini, bali Muislamu ni mtu ambaye kwamba maisha yake yatakiwa yawe ya juu kuwashinda mtu mwingine yoyote, kwa sababu Qur'ani imetaka tuwe na maisha mazuri. Mola tuwafikie, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.